Natumai umzima afya mpenzi mtazamaji wa Dondoo za NyikaTimes, na kama umebahatika kuiona siku ya leo, basi tambua una nafasi ya kufanya makubwa, haijalishi unapitia wakati gani. Jamani, kama mnavyojua sasa ni msimu wa mvua na baridi ya hapa na pale, ila haimaanishi tuache kufanya mazoezi. Na leo nitakupa madini ya ukweli katika kipindi hiki cha mvua, nini unatakiwa ufanye. Ila kabla tujasonga mbele, nikukumbushe tu kuhusu mbio za Arusha Night Run. Kits zimeshaanza kutolewa na unazipata pale Sheikh Amri Abeid Stadium Arusha. Na kwa yule ambaye hujajisajili, nenda pia hapo stadium ujisajili na upate kits hapo hapo. Kumbuka ni shilingi 35,000 za Kitanzania pekee. Sports Lady wako naitwa Magdalena Festo, na leo nitakujuza mazoezi bora ya kufanya katika kipindi hiki cha mvua pamoja na baridi. Karibu. Zoezi la kwanza ni yoga. Yoga ni mazoezi ya kutumia mwili na akili. Unaweza kufanya ndani ya nyumba, inasaidia kujenga nguvu na ustawi wa akili. Zoezi lingine la kufanya katika kipindi hiki cha mvua na ukiwa huwezi kutoka ukiwa nyumbani ni mazoezi ya kadi. Unaweza kufanya mazoezi ya kadi kama vile jumping jacks, squats na push up. Mazoezi haya yanaweza kufanywa kwa mfululizo kwa muda mfupi kutoa mzunguko mzuri wa mazoezi. Zoezi lingine ni kupanda ngazi. Naam, unashangaa? Ndio, kupanda ngazi. Kama unao ngazi nyumbani, kupanda na kushuka ngazi ni mazoezi muhimu ya kuongeza nguvu na kuboresha uvumilivu. Zoezi lingine ambalo unaweza kulifanya nyumbani katika kipindi hiki cha mvua kama huwezi kutoka nje ni mazoezi ya vifaa vya nyumbani. Ikiwa una vifaa kama mapipa ya uzito, vyuma vya mikononi au vifaa vingine vya mazoezi, unaweza kutumia vifaa hivyo kufanya mazoezi ya nguvu nyumbani. Yaani utaenjoy, utafurahi, utasahau kama kuna mvua huko nje au utasahau kama hujaenda gym. Wewe uta feel comfortable. Sijui tunaelewana mpenzi mtazamaji? Zoezi lingine ni kuvuta kamba. Kuvuta kamba ni mazoezi ya nguvu na yanaweza kufanywa ndani ya nyumba au katika nafasi iliyofungwa. Unaweza kumuita mshikaji wako, kumuita rafiki au ukashirikisha familia mkafanya zoezi hilo la kuvuta kamba. Zoezi lingine ni kuruka kamba. Kuruka ni mazoezi mazuri ya kumaliza mafuta na kuboresha uvumilivu. Inaweza kufanywa ndani ya nyumba au sehemu ndogo ya nje iliyo na paa. Kumbuka kujitunza na kutumia muda wa kutosha kufanya mazoezi ya kuongeza joto kabla ya kuanza mazoezi wakati hali ya hewa ya baridi ili kuepuka majeraha. Hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Dondoo za NyikaTimes, natumai utakuwa umekwenda kufahamu madini mbalimbali ya vitu gani au mazoezi gani ya kufanya katika kipindi hiki cha mvua na baridi. Mimi naitwa Magdalena Festo, nikukumbushe tu endelea kufuatilia dondoo zetu mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunatumia jina NyikaTimes, Facebook na YouTube ni Run Tanzania Initiative. Zimebaki siku chache twende tukakimbia katika ule usiku wa Mbalamwezi. Bye bye.